Mariamu Ngasa mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa mtaa wa Nyihogo, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, amekutwa amejinyonga chumbani kwake kwa kutumia kitenge baada ya kugombezwa na baba yake kwa kutoroka na kwenda kwa mpenzi wake. Akizungumza na waandishi wa habari jana Jumatano Januari 24, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akieleza kuwa chanzo ni kugombezwa. Mtoto akikosea lazima agombezwe. Ni waombe wazazi tuwe makini katika malezi. Watoto wamekuwa na kiburi, wanakanywa lakini hawaelewi, na wengine wanaona wameonewa. Na waombeni pia muwashirikishe viongozi wa dini, kimila na walimu katika malezi, amesema Janet. Akizungumza na waandishi wa habari, mama mlezi wa marehemu Mariamu William amesema binti yake alikwenda eneo la Mwimwe lenye wachimbaji wadogo wa madini kuuza vitumbua, lakini hakurudi nyumbani, hali iliyozua wasiwasi na kuanza kumtafuta pasipo na mafanikio. Tupitie maoni ya wadau mbalimbali, ikiwemo mdau huyu ameweza kuguna kwa kusema miaka 28 mbona mkubwa. Lakini mwingine ameweza kushangaa tu, lakini mwingine pia ameweza kusema nimeishi Nyihogo mtaa jinsi ulivyo kama Vingunguti au Manzese fulani, ndio mitaa wanapopatikana masela wa huko. Lakini mwingine ameweza kusema watoto wa siku hizi bwana, sisi tulipigwa hadi na mwiko, panga, rungu na kadhalika. Wa siku hizi ukiwagombeza tu wanajinyonga. Lakini mwingine ameweza kutoa maoni yake kwa kusema miaka 28 huyo si shangazi, sio mtoto, alipaswa awe kwa mumewe, tena mama wa watoto wawili au watatu. Mambo ya kuwafunga ndani ndio madhara yake. Hayo ni maoni tu. Lakini mwingine ameweza kusema miaka 28 si angemuoza tu huyo. Lakini mwingine ameweza kutoa maoni yake kwa kusema afya ya akili inahusika. Lakini mwingine ameweza kusema maoni yake kwamba jamaa si angekuja kujitambulisha. Na hayo ni baadhi ya maoni tu ya wadau mbalimbali, lakini nisingependa kuacha hivi hivi mtazamaji wa VOT Media, tuambie kwenye comment ni yapi maoni yako, bila kusahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Pia usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media. Shout out kwao Nyota Driving School pamoja na Mama Sabrina Fashion. Mimi ni Ria Abdallah, hadi wakati mwingine.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.